Ndugu zangu, katika wiki hii nimekuwa nikizungumza masuala ya uchumi na nakusudia kesho pale Mkele nimalize mada ya uchumi. Kesho nakusudia kuzungumza suala moja tu, ajira kwa vijana. Basi nataka nieleze kwa utandu na ukoko vipi tutaweza kuleta ajira nyingi katika nchi yetu, sawa sawa, na kuwatoa Wazanzibari kwenye dimbwi la umaskini na kuwapeleka kwenye neema, raha na furaha. Kesho hayo nitayaeleza kwa urefu kabisa kwa muda ambao wenzangu watanipangia nizungumze, sawa sawa. Leo ili kujenga momentum ya kesho, nataka nipitie kwa ufupi yale ambayo tumeyazungumza ili yawemo kwenye vichwa vyenu. Nakumbuka kwanza nilizungumzia suala la kuifungua Zanzibar, na nikawaambieni hakuna njia nyingine isipokuwa kujenga bandari kubwa Zanzibar, kujenga airport kubwa Zanzibar, sawa sawa, ili meli kwa mameli, meli yenye uzito zote waweze kuja Zanzibar wakaleta bidhaa, na meli nyingine zinachukua zinapeleka sehemu nyingine, sawa sawa, ili vijana waone kwamba Zanzibar inavuma, sawa sawa. Zanzibar na nini inavuma. Na nikazungumzia sera yetu ya kodi, hatutakuwa na kodi za kukomoa, tutakuwa na kodi za kuwavutia watu walete bidhaa kwa wingi zaidi, sawa sawa, na hata wafanyakazi tutawapunguzia sana mzigo wa kodi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, sawa sawa. Hilo moja nilizungumza. Siku ya pili, kama mnakumbuka, nikazungumzia utalii, nikazungumzia fursa zilizomo katika utalii. Kama utakuwa na serikali yenye kuona mbele, unaweza ukiunganishwa na sekta nyingine ikabadili maisha ya Wazanzibari na kila Mzanzibari akaweza kunufaika na utalii, sawa sawa. Mnakumbuka? Na katika utalii nikasema tutalinda utamaduni, mila na silka za Mzanzibari, sawa sawa. Halafu nikazungumzia kilimo, ufugaji na uvuvi. Na hasa jana kule Bambi nilizungumza sana juu ya uvuvi, kwamba nataka tuhakikishe tunawawezesha wavuvi wetu wende maji ya mbali, na njia pekee yake ni kuwapatia vyombo vya kisasa, vyombo ambavyo vina kila kitu ndani, pamoja na mafuriza mpaka TV na redio za kuwemo katika boti hizo, na mtakuwa na radio call. Wakipata matatizo yote wavuvi Wanapiga radio call katika kipindi cha nusu saa, waokozi wamefika. Sawa sawa. Watu sasa hivi wanapata matatizo siku 3, siku 4, mpaka mwezi. Polisi hapa wanaelezwa, polisi bara wanaelezwa, lakini watu hakuna mpaka wanapoteza maisha. Sawa sawa. Nikasema kwamba nitaibadili kikosi cha kuzuia magendo kemkem, itakuwa ni Coastal Guard. Sawa sawa. Itakuwa nini? Coastal Guard. Walinde mwambao wetu na waokoe wavuvi wetu. Sawa sawa. Kwa hivyo nikasema ufugaji Zanzibar hapo kale, nakumbuka kila nyumba hasa vijijini ilikuwa inafuga kuku. Kweli uongo? Kila nyumba na kuku. Ukipata mgeni ghafla, kazi yako ni kutafuta mtama tu wewe basi. Unamwaga mtama, wanakuja kuku, unachagua utae, unachinja. Sawa sawa, sababu hakuna sapoti yoyote wanaopewa wananchi, hata kuku wamepungua Zanzibar. Sawa sawa. Hivyo hivyo kwa mbuzi, hivyo hivyo kwa ng'ombe. Kubwa analofanya serikali ya Babu Ali na wenzake ni kuwanyang'anya watu ardhi zao, na wanalijua hilo basi, hawana jengine hawa wanyang'anyi. Kasema serikali ya Maalim Seif, kila aliyepewa ardhi ikiwa ishajengwa hoteli atapewa fidia ambayo inastahiki kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar. Sawa sawa. Leo wanachukua ardhi za watu, wanatoa mamilioni ya dola, mwenyewe unampa shilingi 500,000. Dhulma, dhulma juu ya dhulma. Serikali yangu inataka kuondoa dhulma hiyo. Sawa sawa. Lakini pia kama mnakumbuka, nikazungumza suala la mafuta na gesi asilia, na nikaambia kwamba serikali ya Babu Ali imetufisidi kwa sababu tulipokuwemo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa tulikuwa na sera ya mafuta, na katika sera hiyo tukasema kila aliyechukuliwa ardhi yake alipwe fidia. Ardhi zinachukuliwa, hakuna aliyelipwa fidia. Sawa sawa. Lakini kubwa zaidi tukasema yale makampuni ambayo huko nyuma yalipewa vitalu, maana vitalu ni maeneo katika bahari ambayo makampuni yataruhusiwa kuchimba mafuta. Tulikubaliana katika serikali ya umoja wa kitaifa yale makampuni tuyarejeshe. Sawa sawa. Na kampuni moja kubwa ni Shell. Shell. Mimi mwenyewe nishaona nao Shell, na Babu Ali alipokuwa tumo katika serikali ya umoja wa kitaifa alikwenda Uholanzi akakutana nao akapokea vizuri, na tukakubaliana kwenye baraza kwamba tufanye makubaliano na Shell kwamba tutunge sheria nzuri za mafuta pamoja na kanuni zake, na wao Shell wana utaalamu, wanatupa utaalamu sawa sawa. Lakini kubwa zaidi tulikubaliana kuanzia mwaka 2016 katika maeneo yao visima vya mafuta na gesi vishachimbwa. Sawa sawa. Tumeondoka kwenye serikali, wametufisidi uroho, uroho umewazidi. Wametafuta vikampuni havina maana yoyote kabisa, havina maana yoyote. Kwa hivyo mpaka hata kwenye ilani yao ya mwaka huu wameshindwa kueleza nini wamefanya katika sekta ya mafuta na gesi. Hawana wala hawana mwelekeo wote kwa siku za mbele.
Mgombea wao anasema atatafuta makampuni makubwa. Mimi namuuliza ataanzia wapi? Ataanzia wapi? Mimi nawapeni fahamu ahadi kamili kabisa. Kwanza hawa Shell ambao tayari tumekubaliana nao, na waambia rudini, rudini tutekeleze mkataba wetu. Na nawaambia nataka kuanzia mwaka 2021 mpaka 2024 visima vyote vishachimbwa vya mafuta ili Wazanzibari wanufaike. Mpo vijana? Bwana we, hii nchi lazima ing'are hii. Hii nchi lazima ing'are hii. Juzi sikuambia moja, sikuambia moja juu ya mafuta. Leo niwaambie kidogo. Niliwaomba wataalamu wanifanyie utafiti. Je, tukianza kuchimba mafuta tutakuwa na uwezo Zanzibar wa kutoa mapipa mangapi ya mafuta kwa kila siku na mangapi kwa mwaka? Vile vile wanaambie tutakuwa na uwezo gani wa kutoa cubic feet au futi za ujazo ngapi za gesi asilia, na wanaambie tutapata kiasi gani mapato yake. Na furaha kuambieni kazi imefanywa sawa sawa, kazi mambo makubwa, mambo makubwa, mambo makubwa. Sasa waliponiletea ripoti nikaona yale mahesabu ya madola kwa madola, madola kwa madola, sawa sawa. Na mie naogopa kuambieni kwa sababu nikiwaambia huu mkutano utamalizika mara moja, sawa sawa. Kila mmoja hapa atapata pepo kichwani, kila mmoja atapata nini? Pepo kichwani, sawa sawa. Kwa hivyo leo naona wacheni peke yangu tu nifurahi katika moyo wangu, sawa sawa, lakini nafurahi kwa niaba yenu, sawa sawa. Sasa ndugu zangu, hayo yote maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni lazima tufanye mabadiliko ya utawala katika nchi. Lazima tubadilishe serikali iliyopo, kwa sababu hawa miaka 56 kila siku nchi haiendi mbele, nchi inarudi nyuma, sawa sawa. Kwa hivyo kama tunataka haya tunayosema, ni lazima tubadilishe serikali iliyopo, sawa sawa, na tutabadilisha tarehe 27 na tarehe 28, sawa sawa, kwa kura zenu, sawa sawa. Kwa nini kura zenu? Nimeambiwa hapa kwamba CCM bara na Zanzibar wanajua kushinda kwao, hasa kwa Zanzibar, ni vigumu sana sana sana, ni sana sana sana, hawezi kushinda. Ndio maana kila Polepole wanapiga makelele, washajua hali halisi, sawa sawa. Lakini niliwaambia mie Polepole aje nimfundishe adabu. Huyu ni mtoto ambaye kalelewa heshima hana, kwamba leo unaweza kuja Zanzibar ukawatukana watu wa CCM, watu wazima, wanamnukuu na akawatukana. Anahitaji mlezi, sawa sawa, na mlezi ni Maalim Seif, sawa sawa. Ache Sawa? Pole pole, njoo, njoo, njoo mjukuu wangu, njoo mjukuu wangu.
Ya kidudu mtu, aya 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 ya kidudu mtu, unafitinisha wenzako, ujali jiangalie.
Asante DJ. Sasa nasema kwamba wanajua CCM hawashindi, ndio vitimbi vyote hivi vinavyofanywa. Sawa sawa. Meambiwa hapa wametupunguza kwenye vitambulisho, kweli uongo? Wengi wenye haki zao hawakuwapa vitambulisho, kweli uongo? Halafu ilipokuja uandikishaji, hata wale wenye vitambulisho hawakuandikisha, kweli uongo? Leo anafanywa sheha ndio aamue nani aandikishwe nani asiandikishwe. Dhulma, dhulma. Mzanzibari wewe mzawa wa Fuoni, Mzanzibari wewe mzawa wa Pangawe, unanyimwa ati sheha hakujui. Anakuja mtu kutoka Masani, kwa Masai huko, akifika sheha anakwenda kumwangukia, twende bwana, nikakupa kitambulisho. Kweli uongo? Kweli uongo? Hiyo ni dhulma, na inshallah mwisho wake ni tarehe 27. Inshallah dhulma hiyo. Kwanza tunawaambia mimi, hadi mnaambiwa hamna vitambulisho vya Mzanzibari mkazi. Kwenu wewe ni mkazi. Haya, Babu Ali, Babu Ali tuko kwetu basi. Maana mimi nifahamu kwamba mkazi ni Mjerumani anakuja kwa hapa, anakuwa wapi? Ujerumani, au sio? Mwingereza anakuja hapa akasema, jamani, yeye mimi nitakuwepo hapa. Huyo ndo mkazi. Na mimi nakumbuka mashahidi wangu ni Babu Maduni na Nasoro Mazrui kwenye Baraza la Mapinduzi, wakati tunajadili swala hilo, wakati wa serikali ya umoja wa kitaifa, niliwaambia hivi, tunahitaji vitambulisho vya aina tatu. Tunahitaji kitambulisho cha mzaliwa Zanzibar, yaani kitambulisho cha Mzanzibari kama siku za mzee Abeid Amani Karume. Mimi mpaka leo kitambulisho changu cha uraia tangu mzee Karume nacho mpaka leo, mpaka leo nacho. Na mzee Karume akafanya cha pili cha mkazi, sawa sawa. Yule mgeni ambaye hakuzaliwa hapa anapewa. Nyinyi mnawapenda sana Watanganyika, tufanye aina ya pili kitambulisho cha Mtanzania asiyekuwa Mzanzibari, sawa sawa. Na kitambulisho cha tatu kile cha wageni. Babu wale pale ikoja halitaki kujitambulisha, hakutaka hilo, hakutaka hilo. Kwa hivyo una kitambulisho wewe, kwenu wapi wewe? Wewe Mtumbatu kwenu wapi? Unaambiwa ni mkazi hapa. Tunaambia Maalim Seif akija akichukua nchi hii, siku ya pili nawaambia piga stop, hapana kutoa hicho kitambulisho chenu, hapana kutoa vyeti vya kuzaliwa mpaka tukae tufanye mipango mipya sawa sawa, ili kila anayestahiki aweze kufanya nini kitambulisho chake sawa sawa, kila anayestahiki, wala hatuangalia huyu ni CCM, huyu ni Chadema, huyu ACT. Mimi nasema niko rais, nitakuwa rais wa Wazanzibari wote sawa sawa, nitakuwa rais wa Wazanzibari wote, sitomchagua ACT peke yake. ACT atapata haki zake sawa sawa na CCM, sawa sawa, sawa sawa na Chadema, sawa sawa na CUF. Mimi ni rais wa nchi, si rais wa chama, sawa sawa. Nitamchagua kwa rais Wa nchi ushanichagua kuwa mwenyekiti wa chama chenu, kwa haki za chama atapata mwanachama tu, sawa sawa, lakini kwa haki za nchi kila Mzanzibari atapata, sawa sawa. Kwa hiyo wametukata wengi tu, zaidi ya 50,000 watu katika nchi yao wamenyang'anya haki yao ya msingi ya kikatiba ya kupiga kura ili washinde. Na kila wakiangalia hesabu hazikai sawa, kila wakiangalia hesabu zao nini hazikai sawa. 2015 vijana wangu tuliwashinda kwa kura 25,800. Nilimshinda Babu Ali wa kura hizo. 2020 nitamshinda mtoto wa bwana kwa zaidi ya kura 100,000 kwa hesabu zangu. Wenzangu wengine sema hapana, mahali utakosea, itakuwa zaidi ya hapo, itakuwa zaidi ya hapo. Washinda hawa sasa ni mizengwe. Hasa ni nini mizengwe? Vitisho. Basi Pemba alizungumza Mazrui jana kwamba Pemba kanga gani kule walikwenda watu wakavamia nyumba mtu mmoja akakimbia, akabaki mkewe na watoto wake. Jamaa wakenda wakamtesa mwanamke, wakamtesa na watoto. Aliporudi yule bwana akasema hakubali, akenda alfajiri, wale ambao aliamini ndio waliotia fitna, akenda akawacharaza mapanga. Sawa sawa. Ajabu, ajabu ya Kamanda Sirro na Babu Ali wakaamrisha vikosi vya Haji Omar Kheri vyende vikawatese wote watu wa Kangagani. Tangu lini mtu afanye kosa mtu mmoja na anajulikana, mwende mkawatese wote? Hiyo ndiyo sheria ya wapi hiyo? Na hiyo zaidi ilifanywa na vikosi vya Haji Omari Kheri, na huku sisi washangilia yeah. Watu wa ajabu sana. Binadamu wenzako wanateswa, wanasema ndio lazima dola ioneshe. Dola, dola, wewe una dola wewe? CCM Zanzibar una dola wewe? Itokee wapi? Kama na dola, mbona sasa hivi vyombo vyote vya ulinzi, polisi, usalama taifa, kwa nini sasa vyote viongozi wake ni watu kutoka bara? Why? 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 Mwambieni. Ni dola nyie? Sasa hivi hawa wanaosimamia mateso Pemba ni maafisa kutoka bara, sawa sawa, kwa sababu hawa Wazanzibari hao mnaona hawa wanaambiwa wao hawafai kwa sababu hawezi kuua ndugu zao, hawezi kuwaua. Kwa hivyo waletwe washenzi kutoka bara waje waue Wazanzibari. Na Babu Ali jana namsikia Babu Ali, mimi ndo rais wa Zanzibar, mimi ndo rais wa Zanzibar. Ati ndo rais anaweweseka, anakaa kikaa peke yake, akasema jamani, miaka 5 ndio nimemaliza hii, miaka 5 nilionyang'anya ndio nakwisha hii, nitaishi vipi katika nchi hii? Utaishi vipi? Madam umepanda mbigili utavuna mbigili. Sawa sawa. Karume mwenzako alipanda maembe, Kavuna maembe, sawa sawa. Lakini wewe ukajifanya ni adui wa Zanzibar, na wewe Babu Ali wanaonewa wanachama wa upinzani hasa ACT Wazalendo, wewe ndio unafurahi. Acha watie adabu, acha watu adabu. Haya yanayofanyika haya inadhihirisha wazi kwamba Babu Ali hana serikali bwana. Mambo yote yanatoka wapi? Yote. Leo atisiro, wacha hiyo bwana. Juzi Micheweni, viongozi wetu kwanza waliitwa wakahojiwa, wakaruhusiwa. Usiku wakavamiwa majumbani mwao, wakateswa kweli kweli. Na mimi na mashaka, waliokwenda kutesa na kuwapiga ni vikosi vya Haji Omar Kheir, lakini polisi wakajitia matope wenyewe, wakachukua wao, wakachukua vituo vya polisi. Kwa hivyo na nyinyi ndio mmekamatwa na ngozi, kwa hivyo ndio wezi, sawa sawa. Mmekamatwa na ngozi ndio wezi. Hao viongozi mmewaita, wamekuja wenyewe, wenyewe wamekuja, hamkupeleka askari, just simu tu njoo, anakuja. Lipi lilowafanya usiku mwavamie? Hili ni jeshi au wavamizi hawa? Ni jeshi au majambazi hawa? Majambazi ndio wanafanya hivyo, sawa sawa. Hadi leo Sirro yuko Pemba, Sirro Pemba unafanya nini? Unafanya nini? Au ndio unakwenda kukazania amri ya kuua? Mbona kule kwenu mkoa wa Mara yanatokea mambo mbalimbali wa Mara wenzako, kwa sababu kule kwa mujibu wa hawa Watanganyika wale ni watu, sisi ni koloni, sawa sawa. Sisi ni nini? Koloni. Kwa hivyo na mkoloni katika koloni lake anafanya anavyotaka, sawa sawa. Nawaambieni Magufuli na wenzake, ukoloni wenu unafika mwisho sasa, sawa sawa. Mtake msitake, sawa sawa, mtake msitake, ukoloni tarehe 27 28 ndio mwisho. Wafanyakazi mnatishwa, mnatishwa wafanyakazi, mnaambiwa kwanza, mtakiwa mpeleke vitambulisho vyenu vya ZanID, halafu mkaambiwa mpeleke vitambulisho vyenu vya kupiga kura. Hiyo si mali ya serikali, hiyo si mali ya idara, hiyo yako wewe, haki yako wewe. Halafu kuna mtu yuko wako watu wanne watano kwa bara, wameniambia wenyewe wako bara, wameitwa wakaambiwa walete huko, halafu wakaambiwa tutakupangieni siku mje mpige kura. Watapangiwa siku waje wapige kura, sawa sawa. Na mkuu wa mkoa wa Pemba Kaskazini juzi alifanya kikao na kamati yake ya ulinzi na walimu, akawatisha sana, akawaambia lazima pigie kura mgombea wa CCM, na kama kumpigia tutakujua. Haja watamjua, watamjuaje? Watamjuaje? Waongo, hawana uwezo huo. Na wakaambia zaidi, sikiza vizuri, akaambia zaidi kwamba uchaguzi hasa ni tarehe 27, 28 ni geresha tu, sawa sawa. Nakwambia Hamid Mahmud Hamid, tarehe sheria mmetunganyie, mnaijua. Kama hiyo kura mapema ipo, kuna watu maalum wametajwa, lakini leo kila mtu Mnamruhusu. Nakwambia Hamid, tutapiga kura pamoja tarehe 27. Tutapiga kura pamoja tarehe 27, sote pamoja, sawa sawa. Hamuwezi mkaifanya nchi hii kama mali yenu. Hii nchi si mali yenu, hii nchi ya Zanzibar wote, na mimi ni Mzanzibari na wewe ni Mzanzibari hapa, sawa sawa. Hii si nchi ya Magufuli, si nchi ya Majaliwa, si nchi ya Ali Mohamed Shein, si nchi ya Seif Ali, ni nchi ya kila Mzanzibari, sawa sawa. Kwa hivyo naambieni wananchi, jitayarisheni na tarehe 27 kupiga kura vile vile, sawa sawa. Jitayarisheni kupiga kura tarehe ngapi? 27. Kwa hivyo wafanyakazi wa hapa, ondoweni wasiwasi. Tarehe 27, 28, 29 Maalim Seif rais hapa. Nani atathubutu kukufukuza kazi? Nani atathubutu? Hakuna. Sawa sawa. Kwenye serikali ya Maalim Seif hafukuzwi mtu ovyo ovyo. Sawa sawa. Sisi tunataka watu wapate kazi, sio watu watoa kwenye nini, kwenye makazi. Halafu najua kwamba serikali ya Babu Shein imewaahidi mambo mengi. Kuna barabara hii inajengwa kutoka Mabata mpaka Kinuni, au sio? Tukaambiwa kwamba mtalipwa fidia. Mmelipwa? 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 Sasa fidia zenu subirini serikali ya Maalim Seif, sawa sawa. Fahamisheni kabisa kabisa. Lakini zaidi ya hapo, jana nilisikia Babu Ali anasema kwamba akafungua jengo la Thabit Kombo. Sasa yeye kwa akili zake anaona ule ndio urithi aliouacha kwa Wazanzibari. Majengo si urithi, majengo si urithi. Legacy yako ingekuwa wananchi hawa wanaishi vipi? Wana amani, wanashiba, wanavaa vizuri, wana nyumba nzuri za kuishi. That is a legacy. Karume akafanya moja tu, Karume akafanya moja tu kwamba jamani, hizi hasa mabasi Wazanzibari tuwe pamoja. That is his legacy, kuunganisha Zanzibar. Leo Karume popote anakwenda kwa uhuru kabisa, na pahali akenda, hata kama kuna porojo au arkasusi, anakwenda, watamkaribisha wananchi, au vipi? Watamkaribisha. Haya, Babu Ali ataweza hayo? Babu Ali ataweza hayo? Kwa hivyo ndugu zangu, ondoweni wasiwasi, serikali itakayoongozwa na ACT Wazalendo chini ya Rais Maalim Seif Sharif Hamad. Vijana kaeni tayari kunisindikiza Ikulu, sawa sawa. Mko tayari? Mko tayari? Mtanisindikiza Ikulu? Mikono juu! Asanteni.